Na tatu ambao walikuwepo wanasimamia katika hiyo tarehe 29. Nchimbi, wewe Mchengerwa, Mchengerwa umewaua, lakini pamoja na kusema kwamba umewaua, yatawatokeni puani.
Yaliyotendeka tarehe 29 pale Tanzania ni mengi sana, na siri ndio zinaendelea kutoka moja baada ya ingine. Hebu uendelee kumsikiza Rachel, na nakuomba usikize hii video hadi mwisho ndio uweze kusikia kilichotendeka, uweze kuelewa yaliyotendeka tarehe 29. Mimi niliwaambia kuwa siri inaendelea kutoka moja baada ya ingine hadi ule wakati ambao Samia Suluhu Hassan atakubali kuwa alichokifanya ni kibaya na arudi kuwaomba msamaha wa Tanganyika na ajiuzuru aende nyumbani. Naenda kuwaekea Rachel, muendelee kumsikiza kila ambacho anawaeleza, na nikuombe tu jambo moja, unavyoendelea kumsikiza, tafadhali niwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe, hebu ni subscribe pia tafadhali. Endelea kumsikiza Rachel awaelezee, ndio nije hapa tuzungumze, tuelezane ni kipi ambacho kinaendelea pale Tanzania. Hebu msikize.
Uwaji hilo Samia, liuaji hilo, hata uongee nini? Eti waliofanya fujo. Nani aliyefanya fujo? Wewe ndio mfanya fujo, wewe ndio umesababisha hayo yote. Mpumbavu, mjinga wewe, umegombanisha taifa letu na mataifa yote duniani. Kumanyoko wewe ni kama mkosi mshen shetani wewe. Eti waliofanya fujo kuna ambao nimewasamehe, si uliowaua malaki maelfu uliowaua kumamako Samia, hakuna hata mmoja balozi anaweza kukusikiliza. Wameitika kwa sababu wako nchini, lakini hayupo huyo. Nani yuko ndani? Tundu Lissu umefunga kwa kosa gani? Kwamba wewe una jeshi, kwamba wewe una nini, kwamba una kitu gani? Yatakutokea puani, yatakutokea puani. Nikikwambia puani namaanisha wewe Samia. Wanasema ndege anayejifanya mjanja ananasaga kwenye tundu bovu. Sasa hili ndio tundu bovu lenyewe, hili ndio tundu bovu lenyewe. Nawaambia Watanganyika, kaeni hapo hapo kwa kutulia. Sterling niko hapa, kaeni hapo hapo kwa kutulia. Mimi ndio Rachel Dangwa OG Muha wa Kigoma, mwisho wa leli. KG ndo nyumbani. Sasa basi, Sumbawanga mganga wangu yupo, Tanga nina mganga, Kigoma Ujiji nina uganga, Mwandiga nina uganga, Kasulu nina mganga, Makibondo kwa mahakama, Mashinyanga, Mamwanza. Sasa basi, I'm telling you Samia, mauaji unayofanya na unazidi kukimbia kimbia, hauta yani hakuna kukimbia. Mmeua madokta 13 ambao walikuwepo wanasimamia katika hiyo tarehe 29. Nchimbi, wewe Mchengerwa, Mchengerwa umewaua, lakini pamoja na kusema kwamba umewaua, yatawatokeni puani. Hapo ndio mtajua kwamba maharage sio mboga, ni chakula cha Segerea. Mimi sili maharage. Hapo ndio mtajua kwamba maharage ni chakula cha Segerea. Haiwezekani yule mwanamke dada watu nani mbunge mkamuua. Mchengerwa wewe huyo. Ilikuwa siku mbili mliweka. Siku ile ukabidhi ofisi, akaongelea kwenye mic, alivyokuja Dodoma mkamalizia, mkamkimbiza hospitali mkamalizia kule. Si ndivyo ulivyofanya chini ya Samia? Sasa basi, ngojeni muone balaa linavyoenda. Ngojeni muone mpira unaendaje. Hatuwezekani tukawa na wauaji majangili. Yaani nyie serikali mjiwekee nyie wenyewe, makaa ambayo mjiwekee nyie, migodi yote mjiwekee nyie, bandari zote mjiwekee nyie, Mjipe nyie, yote mjipa nyie. Madawa ya kulevya muuze nyie. Alafu tunawaangalia tu kwamba okay, ukija tunajua walifanya fujo, nimewapiga, nimewachia 1700, si vitu gani gani uliowaua zaidi ya mamilioni malaki ya watu, na bado umewachoma, umewahamisha. Video ninazo. Makonda ninawaangalia. Wewe Sumai muuaji mkubwa Tanganyika, we tapeli, ninawazumu. Sasa basi, hili ndio shina lenyewe. Ninawaambia mtakuja mbumbuluke pamesha kucha. Mtauliza kwamba unajua na kuna ile kwamba ana nini? Ana hela? Ana kitu gani? Ana mifumo? Wanasema hivi, ndege mjanja hunasa kwenye tundu bovu. Watu wanakuwa na pesa wanaume, lakini wanaenda hospitali wanarudi nyumbani. Hela inunui roho ya mtu. Wangapi wanaenda kutibiwaga India? Wanarudigi vipi? Wanarudigi kwenye masanduku. Wangapi wanakimbiaga kuibia Marekani? Wanarudi kwenye masanduku. Pesa hainunui roho ya mtu. Roho ya mtu ni zaidi ya pesa. Sasa basi, mwamuzi ni mimi hapa. Mimi ndio Sterling. Msije mkakumbuka kuisha kuwa too late. Mtabaki mnatoa macho kodo, ilishakuwa too late. Mtabaki mnajiuliza kwamba oh, Rachel alisema, Rachel aliongea. Mpo hapo, niko hapa. Sio kwamba fimbo ya mbali haui nyoka. Fimbo ya mbali inaua nyoka tena vizuri sana.
Ndiyo, hayo ndiyo yaliyotendeka pale Tanzania, ila tu hiyo ni baadhi. Bado siri zinaendelea kufichuliwa moja baada ya nyingine, na sasa hivi zitaenda kuambatana na picha, maana watu wengine wanaona kuwa hii kuongea ambayo Rachel anaongea ni uongo. Picha zimetokea, nami nitaleta zote hapa hapa kwenye YouTube channel, zisije zikakupita sababu hatuja subscribe. Sai ni evidence tunaenda kuleta katika mitandao, picha zote, video zote ya kile ambacho Samia Suluhu Hassan aliamrisha kifanywe tarehe 29. Mnasikia, niliwaambia juzi kuhusu hao madaktari. Wao wenyewe walikuja wakakiri, wakasema kuwa walikatazwa wasiwahudumie wale wagonjwa au wale ambao walijeruhiwa kutoka kwa maandamano, wawaache wafe. Na hao mmesikia 13. Hao ni wale ambao walipuuza habari ama ujumbe wa Samia Suluhu Hassan, wakaendelea kuwahudumia wale majeruhi wa maandamano, na ndio wao walifuatwa wakauliwa na miili yao ikafichwa. Ndio ile ambayo ilichomwa kabla ya kufukuliwa kutoka kwenye makaburi ya Kichumra. Mpenzi mtazamaji, mambo yako Tanzania ni mengi sana, na tunaenda kuyaangazia moja baada ya nyingine hadi ukweli wote uje katika mitandao na kila mmoja aweze kuelewa ni kipi ambacho Samia Suluhu Hassan alikifanya, na kila mtu aweze kuelewa mbona Watanganyika wako na hasira na Samia Suluhu Hassan, kwa sababu walichokiona hawakufurahia, kwa sababu ndugu zao ambao waliuliwa bado hata hawajui wako wapi, wanaumia, na ndio maana wanang'ang'ana kuhakikisha kuwa Samia Suluhu Hassan limpate pia, na kama ni mahakamani aende mahakamani akaelezee, ikishindikana hata afungwe hata kifungu cha maisha, maana alichokifanya ni kibaya na anachoendelea kufanya hadi sasa hivi ni kibaya. Maana kama ni utekaji unaendelea, kama ni mauaji yanaendelea pale Tanzania. Anyway, tuendelee kuwaombea Watanzania, ingawa si Watanzania peke yao, Afrika nzima, maana umeona hata kila ambacho kinaendelea pale Uganda si kizuri.